Kaskazinimix on air. Mambo vipi Lava?
Kama kawa.
Good.
Safi.
Hongera sana, ngoma kali, unaendelea kudumu sasa hivi.
Bwana, shukrani sana.
Tukianzia kwenye kazi zako Lava, tumeona ukitoa ngoma kali sana na ngoma zikawa zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania pia. Siri ya mafanikio yako?
Ni kufanya kazi kwa bidii na kujua nini wanahitaji mafans. Yes, bro.
Kufanya kazi kwa bidii na kujua nini unahitaji mafans ni kauli ya Lava Lava. Tukizungumzia Bite Gang kwanza, ni timu ambayo inahusishana na wewe, ni timu ambayo ni label, ina wasanii au ni maana watu wengi wanajiuliza sana mtaani, hii Bite Gang ni nini? Ndio itakuwa kama Konde Boy au ni vitu gani ambavyo?
Hamna. Bite Gang, mimi Diamond alivyoanza kufungua Wasafi, alitengeneza watu wake ambao ni sisi. Mimi niko Wasafi. Lakini mtu wa Bite Gang anaweza asiwe Wasafi, lakini akawa ni mshabiki wa Wasafi. Sasa unawapa jina gani? Nitakuwa natembea nao kama vilamba. Niko na DJs, niko na producer, nikawapa tu jina ambalo lina relate kwenye mitikasi yangu Bite Gang. Kama nao pia feel proud kama sisi pia tuna hivyo.
Tumeona pia Bite Gang sasa hivi watu wanaendelea kuikubali na inakuwa ni jina kubwa, watu wanatoa heshima. Una mpango gani kwenye hicho kitu cha Bite Gang?
Mimi mpango yangu hii timu ipo kwa sababu ya kunifanya mimi kusimamia vitu vyangu na kuwa inanigadi, lakini siwezi kutembea tu na watu ambao hawana kazi. Monster ni producer, I mean Juki ni DJ wangu, and then Kubwa Lainza anahakikisha mambo yangu ya mitandaoni yanaenda sawa, nasimamia sometimes na vitu kama hizo, kwa videographer wangu pia nitafungua Bite Booth, ni kwa sababu pia kujibrand tu mwenyewe. Yes. Na kusaidia wengine. Kwa mfano studio nikifungua lazima usaidie saidia watu ya watu ili mambo pia yakae sawa. Mtaani kuna watu wana shida, wanatamani tuwasaidie. Tunakosa jinsi ya kusaidia zaidi ya kuwa naambia siku moja nitakusaidia. Kwa hiyo tukifungua nafikiri itawasaidia pia.
Ngoma zako nyingi sana zimekuwa zinawaimbia sana wasichana na umesemekana kwamba Lava Lava ni msanii wa kwanza kutoka WCB anayeongozwa kwa kupendwa sana. Hiyo kauli labda ukiisikia au ukiwa unaipata mtaani unajisikia?
Da, najisikia vizuri. Unajua mwanamke akikukubali you're the best nini. Wanawake bwana ni watu ambao wana vitu vingi sana, wana choices nyingi sana za vitu ambavyo wanavipenda, lakini ikiwa one of the best wanawake wanakupenda ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaongeza juhudi kufanya vile ambavyo wanavihitaji zaidi ili kesho na kesho kutwa nisiwaangushe. Yeah.
Nilifuatilia kwenye moja ya interview ya Young Killer kwenye Block 89, alikuwa anafanya interview na alikupigia simu, I mean alikupigia simu kwa kuna utani, wewe ndio ulipiga simu, kulikuwa na utani fulani kama mlikuwa mnataniana kuhusiana na dada zetu.
Mimi nilipiga simu.
Lakini nikirudi kwenye upande wa Irene, tumejaribu kufuatilia tukawa tunapata kuna baadhi ya ukweli wewe na Irene mko kwenye relation. Hebu tusanue kwenye hiki kwa sababu tumekuwa tuna maswali mengi sana sisi waandishi wa habari na mimi nimefuatilia kwenye udaku wangu.
Sasa umejuaje?
Nimejuaje? Kwa sababu pia mimi nawauliza watu ambao uko nao karibu na wengine wanaweza kutoa comment ni kweli, wengine wanasema mbona mara nyingi tuko naye tuna hang.
Mimi nafikiri Irene mkimfuata akizungumza atakuwa sawa sana.
Baba, mimi na imani baba kwenye ladies first ya, lakini na worldwide na imani lakini baba
Worldwide. I'm not a lady. I'm not.
Lava tuzungumze, baba ndo anakuwaga msemaji mkuu kwenye familia hata akija mjumbe.
Sasa hii sio familia.
Relation.
Sasa hii relation vipi? Wewe cha kufanya nimekwambia hivi, mtafute Irene, muulize hili swali. Kuna nini na nini kinaendelea kati yako na Lava Lava? Yeye atakwambia wanawake wanakuwa ni watu fulani wa kuwaacha sana. Yes.
Kwa hiyo ili hutaki kulizungumzia kwa sababu nataka alizungumzie mwenyewe. Lakini wewe ulipiga pale simu na kusema kwamba kweli Young Killer anatoka na Jackie. Wewe ulikuwa na uhakika katika lile ndio maana ulilizungumzia.
Bwana, sio simu yangu nilipiga kiutani. Watu walikuwa wajua sana namtania. Lakini mwenyewe si alisema pale kama ana labda kweli akawa anapiga piga simu. Basi yeye uthibitisho huko kwake zaidi.
Sawa sawa, tusanuke kwenye masuala ya mahusiano, turudi kwenye kazi sasa. Lava Lava, tumeona pia ngoma zako zimekuwa zikiingizwa kwenye top 10 nyingi sana Tanzania na nje ya Tanzania pia. Mafanikio yako labda ya muziki sasa hivi unayaona?
Mafanikio ni makubwa. Mimi I was nothing bro. Ni sikuwa hapa. Sikuwa mtu yoyote. Uko kadri siku zinavyozidi kwenda naona kabisa najiona mbali. Yes, Mungu anasaidia, kazi zinakwenda. Kama hivi napata interview, mimi siwafahamu lakini mnajua kabisa Lava hivi na hivi na hivi ataongeza kitu na mimi pia nawaombea hata nanyi pia muwe mmoja kati ya watu ambao vyombo vya habari vikubwa ambavyo vitafanya vizuri hapa Tanzania na duniani kote.